Hapo zamani za kale paliishi nyati aliyeitwa Eva. Eva alipatikana akiwa mtoto na familia ikamlea. Aliyemlea Eva alimlea pamoja na farasi wengine. Eva hakujua vile atakuwa amejaliwa siku za usoni na kuwa maarufu mno. Miaka ikasonga na Eva akaendelea kuishi na farasi wengine, huku wakila chakula kimoja na kufanya kazi moja. Eva hakujua vile alikuwa na utofauti na farasi wengine. Farasi walikuwa na kazi mtaani pamoja na mbio ambayo Eva alizoea kushiriki. Vile aliendelea kukua ndivyo aliendelea kukua na utofauti na farasi wengine, ila hakuna aliyejali. Alikuwa na ngozi nyeupe kama wingu na nywele yenye rangi ya mwangwi. Alipendwa na kila mtu licha ya kuwa na utofauti huo. Siku moja, baada ya kazi siku mzima, Eva alienda kwenye makao yao na kuwapata farasi wakiwa na wasiwasi mno. Hakujali sana kwani alienda kwenye sehemu yake kisha akalala. Baada ya muda mfupi, aliamshwa na kishindo asubuhi na mapema. Alienda kuangalia ni kipi kinaendelea na aliwapata farasi wakizunguka zunguka kwenye uwanja. Alijaribu kuwauliza farasi ni kipi kilikuwa kinaendelea, ila hakuna aliyemjibu. Kila farasi aliendelea kukimbia tu. Kilichomshangaza sana ni kwamba kila mmoja wao alikuwa akitamka, tamka na kutamka maneno fulani. Baadaye aliweza kutambua kwamba walikuwa wakiimba, "Kreche ni mkubwa, Kreche ni mkubwa." Tena na tena waliimba. Hakuelewa ila alifahamu fika kwamba walikuwa wakikimbia kwa mzunguko fulani. Walifika palipokuwa na nyasi ambapo msichana mmoja alikuwa akiketi kwenye kitambaa huku akiwa na sanduku la mziki. Aligundua kwamba farasi walikuwa wakiiga wimbo uliokuwa ukitoka kwenye kifaa kile kila pahali iendako. Eva alishangaa mbona hakunaswa katika ule uchawi. Alikumbuka kuwa alikuwa na tofauti fulani na farasi wenzake. Karibu na yeye aliona mkusanyiko wa maji ambao ulimwezesha kujiangalia. Aliona tofauti kubwa kati yake na farasi wengine. Aliona ngozi nyeupe, nywele yenye urembo na kijipembe kwenye utosi wake. Aliamua kuwanasua rafiki zake kwenye uchawi licha ya utofauti aliokuwa nao. Alingojea ule msichana aondoke na kuacha sanduku la mziki bila kuwa na yeyote karibu hapo. Msichana huyo hakuondoka kwa sababu alitaka kuwachukua farasi wote pamoja na Eva. Eva akasogea polepole kwa huyo msichana na pembe yake na akachukua sanduku la mziki mkononi mwa huyo msichana. Sanduku la mziki ikaanguka sakafuni. Puu! Eva alitambua kwamba sanduku lenyewe lilikuwa na ukubwa na upana wa mguu wake. Aliingiza mguu wake kwenye lile sanduku na mziki ukazima ghafla. Farasi wakaanza kushangaa ni vipi walikuja ile sehemu. Msichana alijaribu kucheza tena mziki ila farasi na Eva walikuwa washatorokea mbali sana. Eva alikimbia huku akicheka kwa kutazama nyuma yake. Ingawa alikuwa na tofauti fulani, Eva alifanya jambo zuri kwa kuokoa rafiki zake. Na huo ndio mwisho wa hadithi yetu.